Fitness Showtime. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa Mabibo katika jimu ya Mzazi Respect. Ya tumekuja hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba michezo ya ngumi ya kulipwa inaendelea kama ilivyo kawaida ili kuleta uhai wa mabondia wetu katika mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania Kaskazi. Ya leo katika kipindi chetu hiki cha leo niko hapa na Mzazi Respect kufanya interview kuhusiana na pambano litakalochezwa tarehe 25 mwezi huu wa 7 Mbagala Dar Live. Pambano hilo litakuwa pambano kubwa sana. Miongoni mwa bondia watakaocheza pambano hilo ni Nasib Ramadhan ambaye ni bondia wa Mzazi Respect akicheza na Abdulrazaki Kazumari Kaskazi. Pia vile vile kutakuwa na mabondia wengine wengi sana watakaocheza pambano hilo. Mratibu na promoter wa pambano ataweza kutueleza kiundani zaidi Kaskazi. Mzazi, mambo vipi?
Mambo poa.
Inakuwaje?
Fresh.
Vipi kuhusiana na bondia wako, maandalizi yake kwa ajili ya pambano lake yeye na Abdul Kazuma?
Bondia wangu nimemwandaa vizuri. Nadhani atafanya vizuri tu, hajawahi kushindwa, atashinda tu kwa sababu sasa hivi tumebakiza nini? Vitendo, maongezi yameshapita. Sasa hivi tunasubiri vitendo, muda ushafika na mimi kazi yangu nishaimaliza kama ulivyoona.
Ya, Abdulrazaki Kazumari kusema kweli ni bondia mzuri na ni bondia chipukizi, lakini kabla ya hapo alikuwa anacheza ngumi za amacha. Umeona maana. Na mabondia siku zote wanaotoka amacha ni kusema kweli mabondia ambao wakali sana. Je, ataweza kupambana na changamoto kali za mabondia kutoka amacha?
Amacha mimi niumizi kichwa, ni mechi za raundi 3, hii tunacheza raundi 10. Sasa katoka kwenye raundi 3 kaja kwenye raundi 10. Ataweza? Tunampiga mapema sana. Sisi Mheshimiwa Benson Mwakyembe atufahamu, lakini kifo cha Abdulrazaki atakachokipata kwenye ulingo nadhani atatufahamu.
Hapa bado vile vile tunataka tumuone promoter mwenyewe na mratibu wa ili pambano ili waweze kutuambia kadha na kadhalika kuhusiana na ili pambano. Kaskazi. Mambo vipi kaka?
Mambo safi.
Hebu naomba ujitambulishe kwanza, unaitwa nani? Na ili watu waweze kutambua zaidi na kadhalika.
Kwa jina naitwa Zao Jackson Maganga au Super Diego.
Yeah, vizuri sana. Ni promoter wa ngumi za kulipwa na mpaka sasa umeshaandaa mapambano mangapi toka umeanza shughuli hii yako ya kupromote mchezo wa ngumi za kulipwa?
Nimeanza miaka mingi sana, nadhani mpaka sasa hivi zaidi ya 100 nafika.
Vizuri sana. Ya, vipi kuhusiana na maandalizi ya hili pambano? Mabondia wako vipi na wamejiandaje kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mechi zitakuwa nzuri siku hiyo na zenye kuleta mvuto kwa wadau na wapenzi mashabiki wa mchezo wa ngumi za kulipwa?
Nasema maandalizi yote yashakamilika, kila kitu tunacho. Kuhusu vibali vyote vimekamilika, na ndio maana niko hapa kwenye jimu ya mzazi hapa naangalia mabondia vipi wanafanya kweli mazoezi au hapana.
Tunahitaji mabondia waweze kwenda mbele zaidi. Sawa, waweze kufika mbele zaidi ili waweze kututangazia nchi yetu na mabondia waweze kuletea sifa nchi kiujumla. Je, wewe kama wewe umejiandaaje katika kujipanga kuhakikisha kwamba mabondia wa Tanzania wanafika katika level zinazostahili ili kuitangaza nchi yetu katika mchezo wa ngumi za kulipwa?
Super Diego nimejiandaa, ndio maana nimetengeneza ulingo ring ya kuchezea ngumi ya kwangu mwenyewe. Nataka vijana wacheze ngumi, waende Ulaya, waje hapa na dola. Napenda kumpongeza waziri wangu Benson Mwakyembe kwa kuzingatia michezo. Anasimamia vizuri sana Mwakyembe. Vile vile nilikuwa naomba kwa rais wangu mtukufu John Pombe Magufuli, tunamuomba rais atujengee ukumbi wa ngumi. Sisi ukumbi wa ngumi hatuna. Kama hivi sasa hivi tukiandaa ngumi, sisi mapromota tunaenda kukodi ukumbi wa baa. Haitakiwi, tunatakiwa tuwe na ukumbi wetu wa ngumi. Tunakuomba sana rais wetu. Wapenzi wa ngumi tuko wengi, mapromota tumejaa kibao. Ngumi baada ya kutoka mpira inakuja ngumi. Tunaomba uwanja wa ngumi tujengee rais wetu mtukufu John Pombe Magufuli. Tunaomba sana.
Asante sana. Kazi kazi. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, huyu ndio mratibu wa hili pambano litakalofanyika tarehe 25 Mbagala Dar Live.
Kwanza atajitambulisha, vile vile ataweza kutuambia utaratibu mzima wa pambano iko vipi, viingilio, idadi ya mabondia watakaocheza, kuanzia pambano ya main card na mechi za utangulizi kadha na kadhalika. Ya, mambo vipi?
Safi, naitwa Saleh Chede au Chede Mawe kutoka Kigogo Fresh. Nadhani wengi wananitambua kwa sababu tushaandaa kazi kaza na kaza. Nilipenda kuzungumzia game yetu hii itakuwa ya kukata na shoka. Kuna Fredi Sayuni atapambana na Aidali Mchanjo, NASIBU Ramadhani tupo jimkwao hapa atacheza na Abdulrazaki Kazumali, pia Selemani Kidunda atapambana na Ambukile Chusa. Kuna Mada Maugo atacheza na Imani Mapambano. Alafu pia kuna Saidi Zungu atapambana na Hamisi Mpili kutoka Mbagala kwao huko Dar Live. Vile vile atacheza Allen Kabungo na Omar Zungu. Kazi zitakuwa za maana vile vile, bila madada zetu kuwasahau Happy Daudi na Hajat Shomari. Naomba wapenzi wangu mjitokeze kwa wingi, muje muangalie burudani ya kufa mtu.
Asante sana. Je, kuhusiana na swala zima la viingilio, unaweza kutuambia utaratibu wa viingilio uko vipi?
Kiingilio itakuwa 10,000 kwa kawaida, 20,000 kwa VIP. Na ulinzi tumejipanga wa kutosha sana, yani mtu asije kuwa na wasiwasi wala ulinzi. Ulinzi tumeupanga vizuri, parking iko vizuri, usiogope kuja na usafiri wako. Tunawaomba wapenzi wa ngumi, karibuni sana.
Asante sana. Kazi kazi. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.